Habarini za wakati huu. Naamini mmekuwa na siku nzuri tangia asubuhi. Naamini baraka za Mungu na upendo wa Mungu umewatunza hata sasa. Karibu sana kwenye Facebook Live Church. Praise and Worship Team, asanteni sana kwa kutusogeza weponi mwa Mungu. Sasa karibu sana, hakikisha unamkaribisha na mwenzako ambaye bado yuko busy na vitu vingine. Mwambie Facebook Live Church imeanza, neno la Mungu linakaribia kusemwa. Karibu sana. Akaunti zetu zinapita kwenye screen. Hakikisha una share. Hallelujah. Sasa kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu, acha nikuombee hata kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante hata kwa ajili ya neno lako ambalo tunakwenda kusikia. Roho Mtakatifu, tunajiachia mikononi mwako, tunaamini unakwenda kutufundisha na maneno yako yanakwenda kwa uzima na baraka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu amekuwa akiliweka moyoni mwangu kuwashirikisha kwa habari ya mambo ambayo watu wengi wa Mungu tunayapitia, changamoto ambazo watu wa Mungu wanapitia. Ninaamini kwamba kuna vitu ambavyo vinakukatisha tamaa, vitu ambavyo vinakufanya ufikirie mara mbili, ujiulize, hivi kweli mimi Mungu ananipenda, Mungu ananijali? Kwa sababu unapitia shida, unapitia changamoto. Lakini changamoto hizi mimi nimeweza kuziona katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza ni changamoto zinazotokana na upinzani kutoka ndani, lakini nyanja nyingine ni upinzani kutoka nje. Sasa namaanisha nini ninaposema upinzani kutoka ndani au upinzani kutoka nje? Upinzani kutoka ndani ni vitu kama hofu, ni vitu kama wasiwasi, ni vitu kama kujiona huwezi, kujiona kwamba haufai. Inawezekana umekuwa ukikulia kwenye familia au kwenye mazingira ambayo watu wamekuambia wewe hauwezi, wewe mwisho wako ni hapa, wewe hauwezi kufanikiwa katika hichi, wewe mwisho wako ni form 4, wewe mwisho wako ni kuwa na kufanya tu biashara ndogo ndogo, huwezi kuvuka hapo, au biashara hii wewe hauwezi, au jambo hili wewe haliwezekani kwako. Hivi vitu vimekuwa vikiwa kama ni barrier kwako, vimekuwa vikiwa ni changamoto kwako wewe kuweza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia changamoto zingine zinazotokea nje, mimi nasema ni upinzani kutoka kwa shetani mwenyewe. Tunafahamu kwamba kuna uadui kati ya Mungu na shetani, na sisi kama watu ambao Mungu ametuumba, Mungu anatupenda, adui anatamani sana kutuharibu ili aweze kugusa ule moyo wa Mungu. Mtu wa Mungu, sijui upo pamoja na mimi. Lakini nitakwenda kusoma maneno ya Mungu kutoka Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6, wa 7 na wa 9. Nitasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6, wa 7 na wa 9. Biblia inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowaambia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7 unasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa tu. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Alafu mstari wa 9 anasema tena, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mtu wa Mungu, sijui upo pamoja na mimi. Haleluya. Biblia inasema Mungu alikuwa anamwambia Joshua usiogope, akamwambia uwe tu shujaa, uwe na moyo wa uhodari, kwa sababu Mungu alifahamu kuwa Joshua atakwenda kukutana na upinzani. Ukiendelea kusoma kile kitabu cha Yoshua, utakwenda kuona kwamba Yoshua alikutana na upinzani wa ndani kwa watu wenyewe ambao anaongoza kutenda dhambi mbele za Mungu, dhambi ambayo iliwafanya waweze kushindwa vita. Ukisoma kwenye Yoshua utamkuta mtu anaitwa Akani aliyechukua vitu ambavyo viliwekwa wakfu. Lakini pia Yoshua alikutana na upinzani wa nje mwingi katika kuingiza watu wa Israel kwenye ile nchi ya ahadi na kuhakikisha kwamba kila kabila limekaa kwenye eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikutana na upinzani na Mungu alijua. Kwa hiyo Mungu alimwambia mapema kabisa, akamwambia uwe shujaa tu na moyo wa hodari. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Nimekuja kukutia moyo. Najua unakutana na changamoto, lakini Mungu anasema uwe shujaa na moyo wa uhodari. Lakini pia tukiangalia hizi changamoto za ndani ambazo nimesema zinatoka kwenye upinzani kutoka ndani, hizi mambo ya hofu, mambo ya wasiwasi, mambo ya kutokuwa na uhakika, mambo ya kujiona hufai, kuona huwezi. Vitu hivi nimesema hapo kabla kwamba vinaweza kuwa kwa sababu ya mazingira ambayo umekulia, lakini pia inaweza kuwa kwa sababu ya maisha ya zamani ambayo uko unaishi, maisha ambayo yalikuwa ya dhambi, ambayo hadi leo bado unaona hukumu ndani yako, bado unaona huwezi kwa sababu ulikosa muda ule, kwa sababu ulitenda dhambi ile. Au inawezekana hata sasa bado una addictions, bado una vitu ambavyo vimekushikilia, huwezi kusonga mbele kwenye maisha ambayo Mungu anataka uende nayo. Hivi ndio vitu ambavyo ninaviita upinzani wa ndani. Lakini ukiangalia kwenye Yoshua ule mstari ambao tumeuruka, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake. Uyatafakari mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mimi napenda sana huu mstari kwa sababu unaniambia, unajibu maswali mengi ambayo mimi kama mtu wa Mungu, kama mtoto wa Mungu nimeweza kukutana nayo. Jibu liko kwenye maneno ya Mungu. Kama unajiona kwamba ndani yako unaona hufai kwa sababu ulitenda dhambi fulani, lakini Biblia inaniambia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, mabaya yote yale ya zamani yote yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Mbele za Mungu ni kama hujawahi kukosea. Mbele za Mungu wewe ni msafi. Mbele za Mungu wewe ni mwenye haki. Mtu wa Mungu, sijui unasikia maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni kweli kabisa. Kwa hiyo inawezekana ndani yako unaona hufai, unaona huwezi, lakini Biblia inasema kama umeingia kwenye familia ya Mungu, basi urithi wote ule ambao ni wa Mungu ni wa kwako pia. Biblia inasema tumekuwa ni watu wa Mungu, watu wa familia ya Mungu. Zile baraka, ule uwezo wote ambao anao Mungu, na wewe upo available kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, solution ya changamoto ambazo unazo zipo katika kulijua, kukaa na kudumu kwenye neno la Mungu. Haleluya. Unapolifahamu neno zuri la Mungu, unapofahamu upendo wa Mungu, unapofahamu kwamba Mungu hakuhesabii makosa, unapofahamu kwamba Mungu ni baba, Mungu ni rafiki, Mungu ni msaada wako, unapofahamu kwamba ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo ipo ndani yako na ipo available kwa ajili yako, unapofahamu zile kwamba Yesu Kristo alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri, basi unafahamu kuwa hakuna usichokiweza. Biblia inaniambia hakuna kisichoshindikana kwa yule anayeamini. Anayeamini nini? Anayeliamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunapoenda kuangalia changamoto ambazo zinatoka nje, changamoto ambazo shetani ndo anazisababisha, kwa sababu hizi changamoto nimeziweka kwenye category mbili, lakini zote ziko connected, kwa sababu aim ya shetani ni moja, ni kuhakikisha Mungu hapati utukufu, kwa sababu shetani alishashindwa, lakini anachotaka na anacho fight ni ili Mungu asipate utukufu. Na sisi tunapofanya kile ambacho kinampendeza Mungu, alafu tuna achieve mambo, tuna achieve kwenye finances zetu, tuna achieve kwenye mambo ya familia, tuna achieve kwenye mambo ya huduma, Mungu anapokea utukufu, jina la Mungu linatukuzwa, jina la Yesu linainuliwa. Lakini shetani ana fight ili kuhakikisha Mungu apokee huo utukufu. Sasa una deal vipi na shetani? Jibu lipo hapa hapa kwenye neno la Mungu. Jibu lipo humu humu. Biblia inasema kwamba utakapo yale maneno ya Mungu yanapodumu ndani yako, yanapodumu kwenye kinywa chako, yanapodumu kwenye fikra na moyo wako, kwanza inasema kwamba utakuwa na amani nyingi. Biblia inasema kwamba mfahamu sana Mungu ili uwe na amani. Kwanza utakuwa na amani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utakuwa na ushujaa na uhodari. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa tu. Yaani mimi imenigusa sana Mungu anaposema kwamba uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Yaani uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Haleluya. Inawezekana huna qualifications za kuwa kule ambapo wewe unataka kuwa. Inawezekana kabisa. Lakini Mungu anasema usijali. Don't worry, usiogope, usifadhaike. Mimi niko pamoja na wewe. Kule ambako nimesema utafika, utafika. Na Mungu ndiye anayekupa njia, na Mungu ndiye anayekuqualify pale ambapo you're not qualified. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo weka ndani yako neno la Mungu, lakini pia Biblia inaniambia mpinge shetani, mpinge shetani naye atakukimbia. Fahamu kwanza una adui. Fahamu mbili kwamba Mungu yuko upande wako. Mungu hana shida na wewe. Najua kwamba shetani mara nyingi anatumia, kwa sababu tuko duniani na muda wote unaweza ukakosea, hata kama wewe ni mtu wa Mungu. Na Roho Mtakatifu ndio anaishi ndani yetu na anatuongoza na anatusaidia tusitende dhambi, lakini unaweza ukakuta ukakosea. Sasa does that mean kwamba maisha yako mbele za Mungu yameisha? Je, inamaanisha kwamba haki yako mbele ya Mungu imeisha? Hapana, huo ni uongo kutoka kuzimu. Biblia inaniambia kwamba ukiakiri makosa yako ukayatubu mbele za Mungu, Mungu anasamehe yote. Sijui umesoma waraka wa kwanza wa Yohana kwanza mstari wa 9. Kwa hiyo mtu wa Mungu, fahamu kuwa Mungu yuko upande wako. Nimekuja kukwambia kuwa Mungu yuko upande wako. Mungu anapigana kwa ajili yako. Kwanza ameshashinda, yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninapata nguvu sana ninapofahamu kuwa hivi feelings, hizi emotions zote za kujihukumu na kuona siwezi hazijatokana na Mungu, zimetokana na shetani, kwa sababu siku zote shetani anataka tushindwe, lakini Mungu anataka tushinde. Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anataka tuwe watu wakubwa, sio vile tu tunavyofikiri, lakini zaidi ya vile tunavyofikiri. Fahamu mtu wa Mungu kuwa Mungu yuko upande wako. Nitarudia na kurudia, Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kufahamu Mungu yuko upande wako, na ukishafahamu kuwa Mungu yuko upande wako, basi hapo ndipo unapompinga shetani. Na shetani tunampingaje? Shetani tunampinga kwa kutumia neno la Mungu. Hizi ahadi ambazo Mungu ametupa ndizo tunazomwambia shetani. Unasema kwamba sitafanikiwa, unasema kwamba nitabaki maskini siku zote, lakini neno la Mungu linaniambia kwamba Mungu anataka kama roho yangu inavyofanikiwa ndivyo na mwilini nifanikiwe, ndivyo kwenye pesa nifanikiwe, ndivyo kwenye kazi yangu nifanikiwe, ndivyo kwenye huduma nifanikiwe. Unamwambia shetani kwamba sitakuamini, wewe ni muongo, because neno la Mungu limeweka wazi kwamba Mungu anataka nifanikiwe, na Biblia inasema kwamba sisi tutafanya zaidi hata ya yale Yesu alifanya. Yesu alifufua wafu. Je, wewe ni zaidi sana? Hicho kitu kidogo ambacho unafikiri unataka kufanya na shetani anakuambia huwezi, hebu mwambie leo, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Neno la Mungu linanifurahisha sana kwa sababu linasema kwamba ninayaweza, yani chochote ambacho kitakuja mbele zangu, whatever it may be, as long as Mungu ameweka ndani yangu kuweza kukifanya, as long as Mungu ananiambia hichi ni cha kwangu, basi kwa hakika haijalishi niko katika position gani, lakini Mungu anakwenda kunifanikisha na nakwenda kukifanya kwa utukufu wake. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu wa Mungu, nimekuja kukutia moyo. Nimekuja kukutia moyo. Haijalishi kwamba una upinzani wa nje, haijalishi kuna upinzani wa ndani. Ni wakati sasa ulifahamu neno la Mungu, ufahamu ahadi nzuri za Mungu, na ukiwa na ahadi za Mungu ndani yako, ukaziweka kwenye kinywa chako, basi kufanikiwa ni kwako. It's just a matter of time. Hebu mwambie jirani yako, it's just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inawezekana umekuwa ukinisikiliza tangia mwanzo, ukaona ahadi ya Mungu ilivyo tamu, ukaona ilivyo faida kuwa mtu wa Mungu, ilivyo faida kuwa mwana wa Mungu, na unajua kabisa kuna changamoto chungu mzima ambazo unazo, na unajua kabisa labda uko kwenye addiction fulani, kuna kitu fulani unakifanya, unajua ni dhambi, inakuhukumu, inakuumiza moyo, lakini huwezi kuacha, huwezi kuacha. Umejitahidi, umejitahidi sana, lakini bado kila siku unaanguka kwenye dhambi ile ile. Nimekuja kukuambia Yesu anakupenda sana. Yesu alikufia msalabani. Mungu alimtuma Yesu Kristo akakufia msalabani ili wewe unapopita katika hii hali, unapogundua kwamba huwezi, upate pa kuponea. Bwana asifiwe. Leo hii hebu mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ili neno la Mungu haliwezi kukufaa kama Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huwezi kuwa hodari na shujaa kama hujui au huna uhakika wa uzima wako.
Tunakuwa na uhodari na ushujaa kwa sababu tunajua tuna Yesu ndani, ametuokoa. Mbinguni tunaenda, haijalishi shetani analeta nini, mbinguni tunaenda. Na hapa duniani lazima tufanikiwe, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu, ndio neno la Mungu. Tunaanza kufanikiwa hapa hadi mbinguni tunafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuwa kwenye position hii ya kuweza kufanikiwa, ya kuweza kuwa na amani, ya kuweza kuwa shujaa, kitu chochote kinakuja mbele yako unakiambia kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema wengi watainuka, watainuka mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia, lakini wote wataanguka kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ahadi ya Mungu. Soma Isaya sura ya 54. Hiyo ni ahadi ya Mungu, lakini ahadi ya Mungu ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Haleluya. Leo hii unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Sio jambo gumu sana, sio jambo gumu sana, ni maamuzi ya kusema mi siko timu shetani, niko timu Yesu. Haleluya. Siko timu shetani, niko timu Yesu. Leo ni wakati wa kuama team. It's time to change your team. Lazima uhamie timu Yesu, uachane na timu shetani. Hata kama ni kijana unaona kwamba haya maisha ya ujana siwezi, ujana maji ya moto, ujana kitu gani, lazima niingie niangalie pornography kidogo. Unajua ujana lazima tu spend vizuri. Nikwambie ujana wako utakuwa salama sana utakapoingia kwa Yesu Kristo. Mimi mwenyewe ni kijana. Mimi ni kijana na nimeokoka na mwaka sasa wa 10. Mungu amekuwa akinitunza. Haleluya. Hata wewe inawezekana. Hamna nilicho miss, hamna ninachokitamani zaidi ya kumjua Mungu zaidi, ili nizidi kuona shetani anafeli tu. Hiyo ndo hamu yangu, nimjue Mungu, nione shetani ana fail na Mungu anapokea utukufu. Kwa hiyo leo hii unaweza ukampokea Yesu. Ukampokea Yesu leo hii. Yesu asifiwe sana. Nitakuongoza sala. Na Mungu ndiye anayekupa uwezo wa kuishi maisha ya wokovu kwa ushindi. Ni Mungu anatupa uwezo, sio kwa nguvu zetu. Sio kwa sababu sisi ni wema sana, hapana. Hata sisi tumetoka kwenye dhambi zile za hatari hatari. Tumetoka huko na Mungu ametuleta huku, bado ni vijana lakini tunaona Mungu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakwenda kuongoza hii sala. Ni sala fupi lakini ni sala yenye nguvu ukiomba kwa imani, ukiomba kwa kumaanisha. Haleluya. Basi unaweza ukajiandaa, ukajiweka.